Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje, msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mwafu F1 TV pamoja na Domeco TV. Langu jina ni Msonedi Victor. Karibu sana wewe msikilizaji katika kipindi chetu pendwa, kipindi ambacho kinakutia nguvu na kujituma kama kijana. Leo tukiwa hapa katika jiji la Dodoma, maeneo ya Bahi Road, tupo pamoja na mzee wetu hapa, atatueleza jinsi gani ambavyo yeye biashara yake anaiendesha na ilikuweje na kivipi imekuweje. Una nafasi pia ya kuendelea kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa MOA_ONLINE_TV ama Domeco TV. Langu jina ni Msone the Victor. Karibu sana.
Habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Isa Banka,
Ni mkazi wa
mkazi wa hapa Bahi Road, Dodoma.
No, sawa. Juma, kabla ya kuanza hii biashara ulianza na biashara gani?
Nilikuwa nauza miwa kwenye toroli, baadaye nikapata mwafaka wa ujuzi huu wa kuchonga mabushi ya magari na mapikipiki, nikawa najiendeleza kimaisha na kujikwamua na maisha haya tulionayo.
Sawa, lakini kabla ya kuanza kuchongesha kama unavyoona hivi ni fani, ulipata wazo vipi la kusema kwamba ngoja niachane na miwa nianze kuchongesha namna hii?
Ni kutokana nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Lelo. Sasa huyo ndo alionishawishi niachane na hiyo biashara niendelee katika ujuzi wa kuchonga mabushi ya magari na maflepa.
Sawa, maanake inakulipa zaidi kuliko hata ile ya mara ya kwanza.
Kidogo hii inasaidia maisha najikwamua nayo tofauti na ile biashara yangu ya mwanzo.
Sawa. Lakini vile vile unawaambiaje vijana ama wale vijana ambao hawajishughulishi na chochote, wapo tu mtaani wamekaa?
Na washawishi hao wa changamoto na maisha haya waje hata hapa kwangu ofisini, nitawafundisha ujuzi huu waendeleze kujikwamua na maisha yaliyokuwepo.
Sawa, lakini vile vile kwa hii namna ambavyo unatengeneza sasa hivi hapa, unafikiri labda inaweza kugharimu kwa mtaji wa kiasi gani, ama hiyo haiwezi tukasema?
Lazima uwe na mtaji wa kianzio mpaka ndio uanze biashara hii. Unaweza ukawa na mtaji hata 500,000, 400,000, 300,000. Unajiendeleza na ujuzi unakuwa nao kuchonga mabushi, vipuli aina mbalimbali.
Sawa, na changamoto, labda changamoto ambazo unazipitia katika hii biashara yako ni zipi?
Changamoto ni nyingi kweli, hamna changamoto isiyokosekana. Changamoto zipo. Naweza mtu akakupa oda nichongee labda bushi hizi, ikawa sasa hajatokea.
Lakini faida inapatikana kwa wewe binafsi pamoja na familia yako, kuendesha familia yako kila siku, si ndio?
Nashukuru Mungu napata hela ya kula, maisha yanaenda.
Na ikimfano ikitokea labda mtu akasema kwamba niende kwa mzee Juma pale labda nikamwezeshe zaidi, au maana hapo hapo sehemu ya barabarani, si ndio? Akasema ikawa ni sehemu maalum kwa ajili ya kuchongesha kama unavyofanya namna hii, uko tayari?
Niko tayari.
Sawa, lakini vile vile umesema kwamba hata vijana ambao hawajishughulishi pia ambaye anaweza akafanya, anaweza akakusogelea hapa akazungumza pia kuwafundisha namna ya kutengeneza, si ndio?
Yeah.
Sawa. Yaani unafikiri sasa ni namna gani ambavyo vijana wengine au ambao hawajishughulishi pengine wanadharau, wanaona labda ni kazi ambayo haiingizi kipato, wenyewe unawashauri nini?
Wajishughulishe, sikae tu wakajibweteka, wajishughulishe na kazi hizi na kazi aina yoyote ile. Mwanzo unakuwa pagumu, lakini mwisho unakuwa baadaye urahisi upo.
Sawa, na mtazamaji anayekutazama hapo pamoja na wengine wenyewe unawaambia kwamba ili kusudi kukupata, labda anaweza kuwa anahitaji, pengine yupo mikoani kule ama pengine yupo sehemu mbali, mawasiliano anakupata vipi yani?
Mawasiliano yapo ya simu, kama mtu labda anahitaji vipui nani bushi za magari, maflepa, manini, mawasiliano ipo ya simu, natoa namba zangu, basi watakuwa na wananipigia tu, wananipa oda na wachongea.
Sawa, msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mwafu F1 TV, langu jina ni Msone the Victor. Leo mgeni wetu alikuwa ni Bwana Juma hapa kutokea Dodoma, mtaa wa Bahi Road. Sawa. Kwa hiyo pia tutataja namba hapa kwa ajili ya pengine unaweza kuwa unahitaji bidhaa kama anavyonanili hivi. Lakini pia wewe unahitaji kujifunza, pengine unaweza kukaribia na mawasiliano atakuwa hapa hivi. Tutajie sasa namba hizo.
Namba ni 0654 10 11 24. Popote pale mawasiliano yako wazi muda wote.
Sawa, hiyo ndio namba ambayo unaweza ukampata. Langu jina ni Msonele Victor. Karibu sana mtazamaji wa Mwafu F1 TV, endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kufollow pamoja na ku like katika mitandao yetu ya kijamii. Langu jina ni Msonele Victor, nyuma ya kamera ni Metusela Elia. Asante sana.
Burudani kwa kila lika.